Tarehe 16 na Yanga lakini.
Na ndio maana nimekwambia kocha Mwalimu Fadlu kuna
Wewe subiri, wewe unavyotazama tazama pale. Tarehe 16 mnachomoka. Yaani unavyoangalia ulivyoona.
kwa aina kama, yani kama narudia, kama ana mbinu yake nyingine tofauti na ya jana, mechi itakuwa ngumu. Ila kama atacheza kama alivyocheza jana, sidhani kutoboa ndani ya Yanga.
Bwana wewe.
Unaelewa vizuri? Yes, kwa sababu ndio maana nimekwambia mimi napenda mpira kuliko mnavyofikiria. Mimi napenda falsafa za mwalimu. Ndio tulitolea mfano mechi ambayo walicheza Yanga, mechi ya kirafiki kule ya ugenini ile. Nikaja hapa hapa nikaambia kwa jinsi nilivyoiona Yanga kulingana na siwezi nikailaumu kwa sababu mwalimu ni mpya. Sawa, lakini mwalimu Fadlu sio mpya. Mwalimu Fadlu ana timu yake ya muda mrefu ile. Ila ni wachezaji tu baadhi ni wapya, kwa sababu ukija kuangalia first 11 ya mwaka jana, ndugu mwandishi, wametoka zidi ya wachezaji wawili. Utamzungumzia Fabrice Ngoma, utamzungumzia Mohamed Hussein. Lakini ukija kuangalia timu nzima ipo ya mwaka jana, kaongezea tu wachezaji tena wenye uwezo mkubwa. Sababu jana nikija kuangalia mwalimu yule nani Jean Charles au Ananeo Mama, sijui kama alikuwa anacheza namba ngapi uwanjani. Kwa sababu kwenye aina ya mifumo mingi alikuwa anaingiliana namba 10 na namba 10 na namba 8 au winga, kwa sababu yule Mligo nilikuwa namuona yuko peke yake tu uwanjani. Upande anaocheza yeye. Sijamuona ambaye winga wake kumsaidia ni nani. Sasa kama unanielewa ndugu mwandishi. Kwa hiyo yes, ndio maana nimekwambia kama mwalimu Fadlu ameamua sasa kuifumua tena Simba upya, aanzishe mifumo mingine, bado ana kazi kubwa ya kuifanya.
Nakusikiliza.
Hususan kwamba sasa hivi tupo kwenye aina mashindano, sio tena muda pre-season, ni muda wa mashindano, muda umekwisha, naweza nikasema hivyo kwamba kama ana kikosi chake kipo kichwani, sina shida naye, ila kama anaamua kuitengeneza timu ndani ya mashindano, simuoni mwalimu Fadlu akitoboa ndani ya msimu huu.
Hata
Mimi nimekwambia ni mtu wa michezo. Mimi ni mtu wa mpira, naangalia mpira, ndio maana mimi nikikaa kwenye banda ndugu yangu, siongeage na mtu aina yoyote zidi ya kuangalia mpira tu.
unaangalia mpira.
Naangalia na mifumo. Sio, umeelewa?
Sawa.
Lakini kwa jana sijamuona chochote mwalimu alichokifanya.
Eh bwana.